Anamuumba mwanaume, na ukiendelea pale mbele unaona kabisa alipomuumba mwanaume akaona haifai mwanaume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi, akamuumba mwanamke kutoka kwenye mwili, kwenye nini, ubavu wa mwanaume, akawepo mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunajifunza hata wewe mwenyewe sio mali yako.
Amen.
Yaani wewe ni mali ya Bwana. Watoto ulionao sio mali yako, ni mali ya Bwana. Vyote ulivyo navyo sio mali yako, ni mali ya Bwana. Kuna mwenyewe navyo. Tunaelewa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuvuta, nataka nikupeleke mahali ambapo Mungu anataka uende. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vyote unavyoviona ni mali ya Bwana. Sasa Mungu anamuumba mwanamume, alafu akamtoa mwanamke, akamuumba na mwanamke. Anaanza sasa kuiumba ndoa. Yeye Mungu ndio muasisi. Yeye Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa. Maana yake hata ndoa yenyewe sio mali yako, ni mali ya Bwana. Yeye ndio mwanzilishi. Kwa hiyo hata ndoa inamhitaji Mungu. Yote na vyote vinamhitaji nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe. Mwanadamu huyo asikudanganye, hata kama ana elimu kiasi gani, maadamu hajajiumba mwenyewe, ameumbwa na Mungu, kuna wakati atamhitaji Mungu.